Maafisa wa polisi wamemkamata mshukiwa mmoja sugu wa wizi wa mifugo katika eneo la Kikuyu, kaunti ya Kiambu, na vilevile kuokoa ng'ombe wanne waliokuwa wakielekezwa kwenye kichinjio cha Dagoretti usiku wa kuamkia leo. Ng'ombe hao walikuwa wameibwa kutoka kwa mkulima mmoja. Kisa hicho kimethibitishwa na naibu kamanda wa polisi wa eneo la Kikuyu Evans Mose, huku akisifia ushirikiano mwema kati ya maafisa wake na wananchi. Wakazi wa Kikuyu nao wanalalamikia kile wanasema ni kuongezeka kwa wizi wa mifugo sehemu hiyo, ambapo wanalazimika kukesha nje wakiwalinda mifugo wao usiku kucha.
Wakavunja boma pale nimejengea ng'ombe, wakazisukuma kwa mguu, wakazileta hapa Dagoretti. Hapa tuko saa hii. Hii ni ng'ombe moja yangu zimepatikana na polisi walikuwa patrol jana usiku, wakasikia kitu, wakafuatilia hiyo kitu mpaka wakawashika watu.
Guards wakauliza wapi permit ya kusafirisha ng'ombe, wakawambia tuko na permit, lakini sasa kabla wajibiane hapo katikati, sasa hao security guards wakatupigia simu, tukapigia inspector, tukapigia polisi kutoka Kikuyu na wakarespond in a record 3 minutes, na wakaweza kufuatilia hao watu wakawaambush.
Ameona ng'ombe zikiwa zinatembeshwa kwa reli, zikiwa zinaelekeshwa area ya Dagoretti. Vile alipiga simu, tuliweza kumobilize officers kutoka Thogoto pamoja na wengine, wakaweza kuintercept, wakaweza kushika hiyo ng'ombe, na wezi walikuwa watatu. Wengi wawili walitoroka, lakini mmoja akaweza kushikwa. Tuko na suspect, one of the suspect ambaye sasa atatusaidia na upelelezi ndio tuweze kushika au wengine.
Serikali imetangaza sura mpya.